Salimia hawa Wakisii, unaona vile wanakubali.
Abandu baminto oye! Jina yangu ndio Khalwale. Mimi ndio Dr. Boni Khalwale, rafiki ya ukweli ya Mheshimiwa Fred Matiang'i. Ninakuja hapa kwa hiyo heshima kwa sababu Mheshimiwa Matiang'i alipotangaza kwamba anataka kuwa rais, and because we know each other for many years, tukapanga mkutano wa masaa 4, wanaume wawili, kwa room yenye tulifunga. Msiulize tulifanya nini, muulize tulisema nini. Matiang'i told me many things, but today I want to tell you, you turned me wakati ulisema kwamba unaomba kuwa rais, and because you have a dream kwamba in 2 years, if president, you would apply brutal government efficiency. Those are his words. Brutal government efficiency. What that means ni kwamba an efficient government does not tolerate corruption. Shida ya Kenya ni corruption. Vile mnaona our president saying anataka inchi iende Singapore style, na anazungumza vile atatumia pesa trilioni 5, hajui shida ya kwenda huko sio pesa. Shida ya kwenda huko ni kwamba mawaziri wake Duale, Murkomen, wote mnawajua ni waizi. Pesa ya kutupeleka huko wanakula. Even if you give them, they are going to share the money, we will not get there. Fred, I want to urge you, vile Wakisii wako na wewe, shikana na George Natembeya. Huko kwetu Mudavadi na Wetangula, mimi Khalwale na George Natembeya, we have buried them. Now they have resorted shooting at us. Yesterday they almost killed me outside Wetangula's home. May God bless you. My wife Diana Moragwa amesema nimsalimie, ndio amenitengenezea chai asubuhi nikija huko.